Yamenyooka mahali fulani. Na maana ukiuliza wewe ni mtakatifu, unasema ndio. Ndio, na herufi kubwa ndio. Sasa wewe tafutaga dhambi. Lakini nataka ufahamu hivi, hata kama utakuja kupuuza kwamba mnawahukumu wengine, kuhukumu, kushauri sio kuhukumu. Kukuambia uache kulewa sio kukuhukumu. Kukuambia uache kuvaa visuruali sio kukuhukumu. Hata kama bado tuna uwezo wa kuhukumu. Lakini jambo lingine, je, kuwasema watu ni dhambi? Nami nikuulize, Biblia imetutaka tuseme nyama? Umesikia kwenye ile Isaya 58 anasema piga kelele, ziambie nyama zangu dhambi zao, ama amesema watu wangu dhambi zao. Isaya pale 58:1 pale anasema piga kelele, waambie watu wangu makosa yao, sio waambie nyama. Nikusomee kwanza hapa kwanza. Tumishi, mbona unaongea ongea tu hata usemi maandiko? Maandiko hata mkiambiwa uwaga hamuyaamini. Hata mkiambiwa mkifunuliwa yote hamuamini. Mnasema tu hapana. Anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Umesikia hapa amesema zihubiri nyama? Ni wahubiri watu. Kwa hiyo ni madam wewe ni mtu na kuambia wewe makosa. Sio zihubiri nyama brother, ni wahubiri watu makosa. Kwa hiyo tunawahubiri watu kwa sababu ni agizo la Biblia. Ni agizo la Biblia. Ndio maana Mungu mtu yeyote alipokosea alimtuma mtumishi wake kwenda kumuonya. Lakini jambo lingine, kuposti mtu kwenye mtandao ama kumsema mtu ni vibaya. Nami nikuulize swali. Hivi Petro alijisikiaje wakati wenzake wote walimwandika kwamba alimkana Yesu? Niambie, Yuda angekuwepo, angejisikiaje kuona jinsi watu wanavyomsemaga? Herode na Farao angekuwepo, angejisikiaje? Biblia yote mwanzo mwisho imemaliza kwa kusemana. Kusemana sio kuchukiana, kusemana ni ubinadamu. Watu wengi tunaendelea na dhambi kwa sababu hatupati watu wa kutuambia makosa yetu. Na alimadamu hutapata mtu wa kukushauri, utaumia na unajiona. Ndio maana kuambiwa makosa sio kuchukiwa. Kuambiwa makosa ni upendo wa agape wa Mungu unaokutaka ubadilike. Ndio neema yenyewe. Wewe fikiria, umetoka ndani mwako, umevaa nguo imechanika kwenye makalio, unaenda unatembea, unajiona unapendeza kwa sababu hujioni nyuma. Unakutana na mtu anakuambia, mtu wa Mungu, nguo yako imechanika nyuma. Huyo mtu unamwambia anakuhukumu ama amekusaidia? Ndiyo kazi ya wahubiri. Wewe ukienda na dhambi ni sawa sawa umeenda na nguo yenye kuchanika kwenye makalio. Narudia tena, umekutana na mtu ama alikaa mahali akakalia mavi ya kuku akooki. Mtu amekalia mavi ya kuku anaenda shuleni, unakutana naye unamwambia, ndugu yangu, umevaa nguo ambayo umekalia mavi ya kuku, nguo hii imeharibika. Huyo mtu anakupenda ama anakuchukia? Atakwambia kweli, asante asante, naenda mbio, naenda kufua ama kubadilisha. Huyo mtu asingelimwambia ingekuwaje? Wangemuuliza swali la kwanza, je, huko kote ulikotoka ukukutana na watu? Ndio kazi ya wahubiri. Wewe ukiwa na dhambi ni sasa umevaa nguo yenye kuwa na maji ya kuku nyuma. Na mimi mhubiri, mimi nikikuona umevaa nguo ambayo ina maji ya kuku, nitakwambia nenda uvue hiyo nguo. Na nakwambia uvue hiyo nguo kwa kukwambia uache dhambi. Sasa kukwambia hivyo sija kuhukumu wala sija kuchukia. Lakini nyewe mkiambiwa hivyo, nasema unahukumu watu. Muache kila mtu na maisha yake. Wewe ndugu, umevaa suruali ambayo kuna maji ya kuku nyuma. Nasema niache hata kunihukumu. Nasema du, wanadamu mmekuwa vichaa. Yaani mpaka maji ya kuku unajisikia raha kwenda nayo. Sasa nikwambie kwa taarifa yako, dhambi inanuka hata zaidi ya maji ya kuku. Kwa hiyo ukiwa na dhambi, mimi nataka nikushauri uache, kwa sababu itakudhalilisha, itakuaibisha. Ndio maana kazi ya mhubiri ni kuongea makosa ya watu. Makosa ya watu ndio kazi ya mhubiri. Hata na wahuni wa barabarani hawa wanaowaletea mafanikio na vinjili vya kipumbavu pumbavu. Sikia Ezekiel hapa. Ezekiel 33.
na mstari wa 7 anasema hivi. Ezekieli 3:7. Samani 33:7. Biblia inasema kwamba basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo watu wangu. Umesikia hapa? Wakayape maonyo nyama zake. Ni watu wanaopewa maonyo, watu wanaopewa maonyo. Nimwambiapo mtu mbaya, umesikia hapa? Niambiapo nyama mbaya, eti sio mnaongea sasa tu. Kama kuhubiri sio kuongea watu, basi tuache kuhubiri. Kwa sababu nimeshawaambia wahubiri wote mnaokataa kuwahubiri watu, fungeni mizigo, nitawapeleka hata kwenye maparke muanze kuhubiriaga sungura zinakufa na dhambi, nyoka zinakufa na dhambi. Fungeni mizigo, nendeni mkaanze kuongea na wanyama. Anasema nimwambiapo mtu mbaya, sio nyama mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya, atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Unasikia hatari ya kuwa mhubiri? Tunaongea vitu vingine kwa sababu tunaogopa. Hatutaki kuja kudaiwa damu za watu. Hatutaki kuja kuambiwa nilikwambia umuonye huyu, hukumwambia, ulimuogopa. Ndio maana msishangae sana wahubiri wengi msiende kuwakuta mbinguni. Ni kwa sababu ni kweli hawajazini, ni kweli hawajafanya dhambi nyingine ya aina yote ya wazi, ila hawakuongea walichotakiwa kuongea. Kilichowaua mitume sio uzinzi, ni kuongea. Kuongea. Ni mhubiri, unazidi kuona dhambi, unaiacha. Nimeshakwambia hakuna mwanadamu anayependa kufanya dhambi. Unamwona ndugu yako amevaa nguo imechanika kwenye makalio, unaendelea tu kumcheka, hey, unapendeza, unapendeza. Wewe ni mnafiki. Wewe ni bonge la mnafiki, na wanafiki hawaingii mbinguni. Unataka tuongee nini duniani kwenu hapa? Yaani wewe uzini, niende nikaanze kuhubiriaga simba porini. Eti simba acha kula sungura. Hamna, mimi sijahubiriwa hivyo. Sijafundishwa hivyo, sijahubiriwa hivyo. Nataka ufahamu hivi ya kwamba Injili ya Yesu kabisa ni kuambia watu waache dhambi. Sikiliza hapa. Nyie hamumjui Yesu. Yaani mijitu yote ambayo inajitokeza hapa, hubiri Injili, hamumjui Yesu. Hata mke wangu leo nilimwambia wewe humjui Yesu. Yaani nilisema Yesu alikuwa kimya, nilisema wewe humjui Yesu. Ambayo sasa hivi niko naye na appointment nimuoneshe Yesu kwenye Biblia. Amfahamu Yesu vizuri. Kwenye Yohana ukitaka kumjua Yesu, anza kusoma Yohana, utamjua Yesu. Sio Yesu huyu, sio Yesu huyu. Sikia Yesu hapa kwenye Biblia. Sikia Yesu. Sikia Yesu hapa Mathayo 4:17. Msikie Yesu hapa, achana na huyo Yesu huyo, achana na Yesu atangareme huyo. Anasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni alikuwa anawaambia wanani? Nyama, sungura, paka, panya ama mkengeji. Alikuwa anaambia watu watubu. Wote waliotoka mbinguni waliwaambia watu waache dhambi. Waliambia watu waache dhambi. Sikia Yohana anaita watu, enyi kizazi cha nyoka. Wao wanasemaje? Mimi nawaambia tu ndugu zangu, ni kweli injili hizi ni adimu sana, ndio maana mnatuona wote tunatokea nazo ni kama tunatukana. Lakini hata kama mnaona kutukana, tena nitoe maana ya kutukana. Kutukana sio hicho unachoita wewe nimekwambia ni mzinzi wakati wewe ni mzinzi. Kutukana ni kumwambia mtu kitu asichokifanya. Hapo ndo nakutukana. Ndio maana ukisema kumuita mtu sungura ni kumtukana. Hata Mungu naye ni mtukanaji. Kwa sababu kwenye Mwanzo 6:3 ameita mwanadamu ni mnyama. Mwanadamu tangu lini akawa mnyama? Yesu amemuita Herode mbweha. Tangu lini Herode akawa mbweha? Kwa hiyo Yesu na Biblia hii ni ya kutukanana. Hii Biblia hii ni kitabu cha matusi. Lakini kwa nini wana usahihi gani? Kwa sababu walikwambia kutokana na tabia yako uliyokuwa nayo. Tabia yako ndiyo mtu anajaribu kuifananisha na mnyama.
Mfano kama mtu aliyejaa tamaa ya uzinzi, nikikuita mbwa usichukie, kwa sababu mbwa ana tamaa. Wewe fahamu tu hivyo. Yaani ndio maana wataalamu wa kutoa fafanuzi na maana ya hivi vitu wanakuambia kila mnyama ana maana yake. Kila mnyama ana maana yake. Yaani kila mnyama amebeba tabia. Ukiona kobe, kobe ni unafiki. Kwa sababu kobe kipite chochote yeye anajikunja. Anasema mimi kobe niko salama. Vikupate vyovyote mimi sijali. Ndio unafiki. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuita kobe, wewe jua tu, jiangalie maisha yako yakoje. Simba ni hasira, lakini pia simba ni ujasiri. Niseme nini? Ya kwamba tuache vituko vituko. Injili inakutaka ugeuke. Anasema ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Tumeumia sana, yaani mmehubiriwa injili miaka mingi ila badiliko halipo. Na injili ingekutaka kubadilika. Neno la Mungu kabisa lingekutaka ubadilike. Nimesema haya yote kwa nini? Kwa sababu wanadamu, maisha ya dhambi hayana faida mbeleni. Hayana faida. Hakuna shortcut utakayoweza kutumia wewe ambao kuna faida mbele yake, isipokuwa umefuata njia ambao walipita watu waliotangulia.